Naomba nijibu hili swali kwa wale ambao bado wananiuliza DM kuhusiana na gharama za usafiri. Gharama za usafiri, kuna aina mbili za kuweza kusafirisha mzigo kutoka Alibaba au kutoka China. Njia ya kwanza ni kwa njia ya ndege. Njia hii inatumia siku 7 mpaka siku 14 na gharama yake ni dola 13.5 au wengine dola 14, wengine dola 12, inategemea tu na gharama ya ajenti wako kwa mzigo, yani kwa uzito wa kilo 1. Na maana kama mzigo wako una kilo 5, basi utazidisha hiyo pesa mara 5 ndo atakuchaji hiyo gharama. Na pia mzigo huu utafika ndani ya muda wa siku 7 mpaka siku 14, inategemea na huyo ajenti wako yuko vipi sharp pia. Na pia kwenye upande wa pili wa kusafirisha mzigo wako kwa njia ya maji, gharama ya mzigo wako inatokana na ukubwa wako wa mzigo wako. Yaani mfano mzigo wako boksi lako lile lina CBM labda 1 au lina CBM 0.5 au ni CBM 10, inategemea na ukubwa wa mzigo wako. Mara nyingi wanachaji kwa CBM. Kwa mfano mzigo wako una CBM moja mara nyingi ni shilingi dola labda 350, wengine 400, wengine 450. Yaani inategemea na huyo ajenti wako na jinsi gani mnavyoelewana. Kwa mfano ukaambiwa labda CBM moja ni dola 380 na mzigo wako wewe hapo una CBM 0.1, basi unachukua 0.1 mara dola 380 ambapo utapata exact bei ya gharama ya kusafirisha usafiri hiyo huo mzigo wako. Kwa hiyo ukishawasiliana na supplier kule, muulize mzigo wangu huo box utakuwa na CBM ngapi. Akishakupa majibu, basi wewe utaenda kuzidisha, utaangalia ni kiasi gani unapaswa kulipa kutokana na gharama ya usafirishaji wako wa huyo ajenti wako. Kwa hiyo usiogope kwenye hilo. Swala la gharama za usafiri ni swala ambalo unaweza ukalifahamu kabla haujalipia mzigo kutoka kwa supplier. I hope hii imewasaidia na kujibu hili swali. Kwa hiyo kama unapenda zaidi kujua zaidi kuhusiana na kuagiza bidhaa kutoka Alibaba, naomba unifollow na ushare na marafiki wapate kujifunza zaidi.